Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tawfiki yake na ihsani yake ambaye ametuwezesha tena siku ya leo kukusanyika hapa katika Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, tukiwa katika mzunguko wa tano wa harakati za maendeleo ya msikiti katika mtaa wetu. Leo ni awamu ya pili katika mzunguko wa tano. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kuimalizia awamu hii kama tulivyomaliza awamu nyingine. Leo hii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu sintokwenda mbali na aya iliyosomwa na msomaji wetu wa Qur'ani siku ya leo. Msomaji wetu wa Qur'ani siku ya leo amesoma aya katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu inayosema wama lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Kabla sijakabidhi mchango wetu siku ya leo kwa viongozi wa Masjid Mufti Simba, nilipenda nizungumze kidogo kwa mujibu wa aya ya msomaji wetu wa leo kama alivyoisoma. Aya ya Mwenyezi Mungu imezungumzia kuhusu kutawakkal. Maana ya tawakkal ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msomaji wetu wa leo ametufikishia ujumbe muhimu na mzito. Pamoja na haya tunayofanya, lakini tunatakiwa tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye tu ndiyo muweza mwenye kuwezesha kila kitu, kwa sababu ni yeye tu. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumwezesha mtu jambo lake likawa ila yule ambaye atakayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayemtosheleza. Mwanadamu unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu. Naanza na bashraf ya aya kabla sijatafsiri aya. Muislamu anatakiwa amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu miongoni mwetu wanasahau kwamba waliumbwa na Mungu na wakaletwa katika mgongo wa ardhi. Kwa akili waliopewa na Mwenyezi Mungu na kwa nafasi mbalimbali walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuta baadhi ya watu madhali ana cheo kikubwa, basi yeye anakitegemea cheo chake kwamba ndio msaada wake katika maisha yake. Utamkuta mtu kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amemwezesha mali, basi anazitegemea mali zake na wala hana mpango kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua mali zake ndio kila kitu. Wengine wanategemea umaarufu wao, wengine wanategemea biashara zao, wengine wanategemea mipango yao. Kadri utakavyomweleza kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakwambia mimi sina mashaka, ninategemea kitu fulani. Mawazo ya namna hii kwa Muislamu ni mawazo potofu. Muislamu hutaki kumtegemea asiyekuwa Mungu, wala hutaki kutegemea biashara yako au wadhifa wako. Kama ni biashara, wako walifanya biashara mpaka wakawa mabilionea, lakini leo hii hata ndala za rangi moja uwezo hawana, wanavaa ndala za rangi mbili, hao walikuwa na uwezo wao. Basi kama mali ingekuwa ndiyo tegemeo lake, asingeishi maisha ya dhiki katika mpango.
Cheo chako basi kustaafu kupo. Kama unategemea cheo chako, kustaafu kupo. Wapo waliowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata nyadhifa mbalimbali duniani, wakawa ni viongozi wakubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri alivyopanga taratibu zake za serikali za kidunia, inafikia hatua, maana hakuna cheo kikubwa duniani zaidi ya rais. Lakini rais atakuwa kwenye mamlaka ya urais na hatimaye muda ukifika anaachia ngazi, akilazimisha anatolewa kwa nguvu. Kwa hiyo mwanadamu hatakiwi kutegemea vitu, mwanadamu anatakiwa amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo Qur'ani inatueleza kwa kustaajabu, wama lana alla natawakkal ala Allah, hivi tuna nini sisi? Hivi tuna nini sisi mpaka tuache kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuna nini? Kwa nini tuache kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wama lana alla natawakkal ala Allah, kwa nini sisi tusimtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waqad hadana subulana, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye kwa uwezo wake na kwa taratibu zake ametuongoza njia zetu, kila mmoja kwa mujibu wa harakati zake za maisha. Mwenyezi Mungu amempa njia ya kumuongoza na akafanikiwa. Mwenyezi Mungu ametuongoza katika njia zetu. Wafanyabiashara Mwenyezi Mungu amewaongoza kwenye biashara zao na wanafanikiwa katika biashara, wanapata faida na wanaendelea katika maisha yao. Wakulima wameongozwa na Mwenyezi Mungu katika njia zao. Watumishi mbalimbali wameongozwa na Mwenyezi Mungu katika njia zao na wamefanikiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuongoza katika njia zetu na tunafanikiwa, halafu hatumtegemei yeye? Wala nasbiranna ala ma adaitumuna. Mungu anasema pamoja na yote mnayoyafanya kutokumtegemea Mwenyezi Mungu, unaenda kuabudia kisichokuwa Mungu, unakitegemea kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Mungu pamoja na madhaifu ya kibinadamu na mambo yote mabaya na mazito tunayoyafanya, Mwenyezi Mungu anatufanyia subira katika mambo mengi ambayo tunamuudhi. Tunamuudhi Mwenyezi Mungu mambo mengi sana, lakini anasema kwa hakika anafanya subira kwa mambo yote ambayo tunayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, basi ni juu ya kila mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu au kwa kila mwenye kutegemea, basi asitegemee chochote ila amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ujumbe wa leo. Mwenyezi Mungu amempa hidayah msomaji wetu kutusomea aya hii inayotutaka watu tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujiulize, je, katika maisha yako yote ya kila siku upo katika upande wa kumtegemea Mungu au upo katika mpango wa kutegemea visivyokuwa Mungu? Baada ya kusema haya machache niliyosema kwa mujibu wa qari waliosomea, insha Allah